Malaika Beach Resort is a beautiful and luxurious resort with several wonderful executive suites, as well as a large camping site and a specialty restaurant. We boast an infinity pool and you can enjoy water sports. We have highly trained chefs and a well-stocked bar. A gorgeous place with stunning views. You can also relax with shisha. At Malaika you can hold conferences and extravagant parties. For children, we have a colorful playground. Welcome to Malaika Beach Resort.
Habari ya jioni ndugu watazamaji wote wa barmedastv. Nakukaribisha tena jioni ya leo, hasa jioni hii kuwa katika kipindi hiki maalum ambapo jana tuliweza kutaarifu kwamba tutakuwa na kipindi maalum, na katika vipindi vyote vya jioni siku ya leo tumeweza kuwa tunataarifu na kulikuwa na pita scroll zikikujulisha kwamba kutakuwa na kipindi maalum. Kama ilivyo ada ni kwamba Barmedas tumekuwa tukishirikiana na makampuni mbalimbali ambayo wanafika kwa ajili ya kujieleza, lakini pia wanakuja na neema. Mgeni akija kuona neema, ingawa wakati mwingine mgeni anategemea anakuja vipi. Basi nitataja jina la kwanza ni Veronica, basi mengine watateleza mwenyewe. Veronica, habari za jioni?
Ni nzuri, habari za jioni.
Salama sana. Ni mwenyeji wa Mwanza nafikiri.
Ni kweli, mimi ni mwenyeji wa Mwanza. Kama alivyosema Mwalimu Sokolo hapa, mimi naitwa Veronica Bernard. Ni mimi nimekuja pamoja na mwenzangu katika hiki kipindi maalumu ili tuweze kuongea mawili matatu yanayohusiana na hoteli kanda ya Ziwa. Basi sisi ni kampuni na mimi kama mkurugenzi mkuu kwenye hii kampuni ambayo inaitwa Absolute Motion Company Limited ninawajibika basi kwa namna zote kufanikisha hii shughuli ambayo tumeileta huku, tutaiongelea baadaye kidogo. Ni wazo zuri, ni wazo linahusiana na mahoteli kanda ya Ziwa. Basi nisiseme mengi kwa sasa hivi, ningependa kwanza nimkaribishe na mwenzangu ajitambulishe.
Hamna tatizo. Mimi naitwa Catherine Mabina, ni mtendaji mkuu katika hii shughuli ya kushirikisha mahoteli katika mchakato mzima wa kutafuta hoteli bora ama hoteli yenye uzuri, hoteli yenye muonekano mzuri, hoteli yenye service nzuri, utendaji bora nikisema kwa Kiswahili kizuri.
Okay.
Kwa hiyo mimi ndio mtendaji mkuu.
Ndio.
Kwa kweli nadhani ni wazi kabisa kanda ya Ziwa kuna vitu vingi sana. Kwanza kwa ufupi tu ni kama center ya East Africa. Kuna ziwa ambalo linatuunganisha Kenya, Uganda na Tanzania, ambapo ni kivutio kikubwa sana kwa wageni pamoja na sisi wenyewe wenyeji.
Ukiangalia kwanza yale mawe yenyewe vile yamejipanga, unashindwa nani kayapanga hivyo. Imekuwaje kuwaje? Kwa hiyo ni mji ambao ni wa kipekee kwa kweli.
Ndugu watazamaji, kipindi maalum na mada yetu ya leo inasema mahoteli kanda ya Ziwa. Kama tulivyoweza kuzungumza, tulikuwa na mawili matatu, na sasa nafikiri watazamaji mko vizuri sana. Labda kabla hujaenda breki, niulize tu kwamba katika mazungumzo kuna maswali na imani, maana sasa waelewe kabisa watazamaji kwamba ni kama shule, somo, mambo kama watilie maanani, wachukue karatasi na kalamu waweze kuandika, kwa sababu maswali yatakayoulizwa kutokana na mazungumzo yetu.
Sasa watajumuikaje basi? Tuna zawadi nononono, kuna maswali hapa, kuna zawadi kwenda Malaika Hoteli, kuna Mwanza Hoteli, kuna Isamilo, kuna La Cairo na zinginezo.
Tumepata kuna vocha za wale ambao watajibu maswali vizuri. Kwa hiyo mwenzangu amesema Malaika, pia kuna Gold Crest na Isamilo Lodge pamoja na vocha.
Unaweza kurudi ya. Habari yako?
Salama za kwako mzee Sokolo.
Salama kabisa. Jina lako unaitwa nani na uko wapi?
Naitwa Ashraf Yusuf.
Ashraf Yusufu.
Mwalimu Sokolo, naomba urudie swali kidogo.
Swali lenyewe nasema hivi, ni vivutio vipi vya kitalii vilivyopo katika kanda ya Ziwa? Nafikiri kweli sehemu umeeleza mambo matatu hayo. Umetusikiza vizuri zaidi, sivyo?
Naam.
Kwa hiyo nasubiri tu upate vocha uanze kutumia, si ndio manake?
Nipate tu vocha nianze kulonga.
Okay, sasa usitoke, usikate simu.
Ehe.
Yuko sahihi.
Ni kweli kuna vivutio vingi, lakini ameelezea vitatu ambavyo ni vivutio vikuu pia.
Na apate huyo mtu.
Wapate.
Kwa hiyo ana vocha tayari.
Ana vocha tayari.
Sasa asemeje sababu sasa mbinu hizo sema kwamba za kuweza kuna nini? Swali jingine, kwa nini wakazi wa jiji la Mwanza hawapendi kwenda kupumzika mahotelini? Halo?
Hello?
Habari yako?
Salama salama.
Jina lako unaitwa nani?
Jina langu naitwa Jihadi.
Jihadi. Jihadi nani? Unaweza kuongeza na jina la pili pia.
Jihadi Isa.
Jihadi Isa, uko wapi?
Niko Ghana.
Uko Ghana, sawa.
Wanapenda ila sasa vipato uchumi kwa hapa jiji la Mwanza na kanda ya Ziwa kwa ujumla, yani hautoshelezi yeye kuweza kujiandaa kufanikisha hilo kwa sababu moja.
Twende, amepata.
Amepata.
Amepata vizuri sana.
Amepata vizuri sana.
Kwa hiyo anapata zawadi ipi?
Anapata chakula cha mchana pale Mwanza Hoteli.
Bwana Jihadi, chakula cha mchana Mwanza Hoteli lini?
Naam.
Siku yote atakayochagua.
Siku yoyote utakayochagua.
Yote ile namba yake
Na namba tumeshachukua za simu, sivyo?
tumeshachukua namba yake,
Kwa hiyo utapigiwa, sawa?
Sawa sawa.
Na ya nashukuru sana. Mahoteli, naongeza sasa, mahoteli yana manufaa gani katika kanda ya Ziwa? Ndugu uliyepo hewani sasa, mimi nakuruhusu uweze kujibu. Halo?
Halo?
Habari yako?
Nzuri.
Unaitwa jina lako nani na uko wapi?
Sara.
Okay, Sala Mashaka.
sana.
Sara Mashaka.
Ndio.
Okay, uko wapi?
Niko Kiseke.
Okay, Kiseke, karibu.
Kwa kweli sana amejitahidi, kwa sababu kikubwa katika utalii ni uchumi.
Ya.
Kuna kwenda katika Club Lips pale Isamilo Lodge au kwenda kuogelea hapo hapo Isamilo Lodge.
Ehe, Sabiloji. Halo?
Halo.
Habari yako?
Nzuri.
Jina unaitwa nani na uko wapi?
Naitwa Charles Marwa, niko Mabatini.
Uchague kati ya kwenda kwenye club pale Isamilo Lodge inaitwa Club Lips au kwenda kuogelea.
Kwa njia zipi hoteli za Mwanza zinahitaji kukuza utalii ndani na nje?
Safi, swali zuri, swali zuri.
Nafikiri swali zuri. Ya. Okay, ndugu mtazamaji unayepiga simu sasa, jipange vizuri na kuruhusu na kuja. Karibu. Habari yako?
Nzuri tu mzee, habari za leo?
Salama salama. Habari za kazi?
Kama kawaida, Leonidas mtoto mji mwema huyu.
Na kazi zako najua za kutangizia. Leonidas
Na apate vocha kwa kweli.
apate vocha ya shilingi elfu ngapi?
Apate vocha hata ya shilingi, nimuulize labda
Kwa kweli mimi ninavyoona apate vocha hata 15,000
Ya 15,000.
kabisa 15,000.
kabisa.
Oh.
Asante sana Leonidas.
Basi halo
Habari, naitwa Francis John.
Francis John. Francis, tumia bahati yako sasa, siku utakapojisikia kidogo, karibu pale Gold Crest ujipatie chakula utakachohitaji, chochote kile.
Baba, nashukuru. Sasa chakula nakuwa mwenyewe, si ndio ama?
Unaenda na mwenzi
Unakwenda na mwenzi wako ambaye ni mama.
Sasa kwa hiyo nikifika najitambulisha au inakuwaje
Haya, lakini
utampigia simu.
utaratibu?
utapigiwa simu, yani kila kitu contact zako zimeshachukuliwa, usio na wasiwasi.
Nashukuru sana.